Wa mimi njia nne hizi zilizokutana hapa kati, awe mume wa mtu, awe mfanyakazi, awe sijui nani, nataka hela, nataka hela. Mtu nikimpigia simu tu kafika, yaani sitaki maelezo mengi. Mara tatu, nataka hela, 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 hela.
Wa. Hii. Wakati nakutongoza nikajua kabisa natongoza mwanamke ambaye mpishi, anayejua kupika. Wala sio kwa inazi.
Yaani mpumbavu wewe. Ungejua mambo nilonuia hapa. Yaani mimi nipo hapa njia panda natoa mikosi na wewe ndo kwanza mkosi wa kwanza umeweza kujitokeza. Umetumwa. Toka asubuhi nahangaika nao unaniganda kama ruba, sina raha. Yaani nakwambia utalipa gharama zangu nilizotumia hapa. Wewe unajua mimi nimeongea mangapi hapa? Nimetoka mbali mtoto watu, nimetoka huko. Nikachagua njia panda hii na utulivu, hamna watu. Wewe ulipotoka watu, wow, unanijua sana wewe kijana vipi? Wewe unaona mimi zoa mtaa huu, kila mtu mimi namzoa tu natembea naye jamani.
Hamna. Uko na mimi mikosi yote nakukimbia, inakuama kabisa. Maana mwenyewe ukiniangalia sina mikosi. Ndio maana nikakwambia mimi nina hela, naweza nikakugharamia wewe kila kitu. Unaenda kwa vunja nazi, sijui kwa waganga, yote ya nini? Sasa zile hela za nyumbani atatumia nani? Njoo mama tuishi wote, mimi nakupenda. Nikwambie mara ngapi wa?
Sikutaki. Tena ukome kunifuatilia, mtizame sura yake kwanza bovu.
Ulijua umeniweza? Sasa kwa taarifa yako, nimekutana na bosi wako. Nimemwambia kila kitu. Ukutana naye moto utawaka sana.
Kwa hiyo Wandema wewe ndo kakutia moyo akaona kija kwangu ataongea atanitukana. Umetupa maneno ulomwambia. Kama umeenda kumwambia dawa Ndema kweli umeyatupa. Sikutaki tena, usinifuatilie. Mwanzo na mwisho. Ngeda wewe.
Yaani badala wewe na mimi kila siku natumia mwekundu, una bora udange dange tu. Na nitakukomesha, ngoja uone.
Shoga yangu, mwanzo nilimwona yule wa utotoni. Nguvu zote zimeniisha. Nikasema, hapa nifanyaje? Nimeshindwa kukuchukua tuondoke nyumbani. Nikasema hapa cha msingi, ngoja niseme tu bwana bibi wewe, chukua shemeji nendeni. Haya, niambie kilijiri nini huko mlikoenda?
Nikwambie dande, tulivyotoka pale. Tuende geto tukaenda. Tumeenda. Kwanza unajua kwamba ndugu yake Tizo.
We. Tizo?
Tizo huyu dande. Tumefika pale katika utambulisho, tumetambulishana vizuri. Kamsubiria kaka yake aingie ndani tu. Bwana yule pale kwenye kiti. Kakiwasha.
We. Ai! Na wewe kwa akili zako ukakubali.
Dandema, si unajua mapenzi tena.
Nilikuwa nasubiri hapo hapo kwenye mapenzi. Bibi wewe si ulimkataa yule bwana? Na kama ungekula yamini ingekuzuru. Simtaki, siwezi kutembea na mtu kama yule. Sio kiko wapi? Kakufedhesha.
Mimi sio kama simpendi yule Dandema. Nampenda sana. Mimi anachonikera yule ni mlopokaji sana. Unajua analopoka? Yaani mpaka muda mwingine mimi sipendi. Lakini nampenda maana yeye ndo mwanaume anayenikosha.
Uchi ungu. Ai! Na ule uchizi wake na wewe na mlivyokutana. Mbona ngoma draw? Wote machizi na ndio maana nampenda hatari. Una lolote?
Anampenda Dandema wewe. Hivyo baadaye kaniambia niende tena, akanipigia simu.
Ila ngoja tuone itakavyokuwa, si watazamaji tupo.
Sawa.
Sije ukasema kanitia maneno ya uchawi. Aka.
Sawa.
Unaenda wapi? Kuna vitu nataka kujadili na wewe hapa vya msingi sana.
Mimi hapo.
Hata yule kule bonyeza. Baada ya yale yote ulionifanyia, ukalipwa nini?
Hapana, sijalipa.
Walikulipa kiasi gani? Labda nataka kujua.
Mbona nisamehe.
Labda hiyo ni samehe yako. Unadhani itabadilisha nini kwa yale yote nilopitia kwa ajili yako?
Yaani sikukaa hata mara moja kufikiria kwa hicho ulichonifanyia. Walikulipa shilingi ngapi? Walikupa nini mpaka ukakubali wewe ile dili kunifanyia mimi vile? Bonyeza au kunifanyia mambo yale kweli?
Lakini wa sijakusudia.
Hujakusudia nini wakati wewe ndo umezamilia kuja kunifanyia mimi kile kitu? Ungejua ninayopitia, ungejua ninavyojisikia wewe Bonyeza. Lakini nasema haya maisha, kwa kuwa naye baadaye utakuja kuwa na familia, utakuja kuwa na mabinti kama mimi baadaye uko mbele ya safari, watakuja kufanyiwa kama kitu ulichonifanyia mimi, alafu ndo ujisikie raha yake. Ungekuwa basi hata unauliza kwa nini unafanya haya wa? Unajua tunatokea wapi wewe? Tunafanya haya kwa sababu gani? Unajua Bonyeza? Leo mtu tu anakuja mguu mosi mguu pili anakupadili kamfanyia hivi wa nao nakubali. Upo sawa sawa kichwani Bonyeza? Nakuchukia. Mimi nilikuweka kwenye kundi la binadamu, kumbe sio binadamu, hauna chembe chembe ya binadamu hata kidogo. Wewe sio mtu Bonyeza kunifanyia mambo haya mimi. Yaani nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia. Ungejua ninayopitia moyoni mwangu, ninavyoumia juu yako. Unipitie mbali. Bonyeza. Haya maisha ndugu yangu. Leo kwangu, kesho kwako. Sijui unanielewa? Uwezo ukanifanyia ubaya kama ule, sijaukosea chochote. Au naongopa? Naomba unichukue maelezo hapa Bonyeza. Yaani naumia moyoni mwangu. Naumia, ulichokifanya sio kitu kizuri. Nakuchukia. Yaani ukiniona mimi unipitie mita 100.
Wa. Yote tamaa ya pesa.
Vipi?
Asalamu alaykum.
Salama. Kaka. Mama mbona hayupo ndani?
Mimi nilijua mtarudi wote. Mpaka saa hizi mama yako hajarudi. Na sijui yuko wapi.
Eh? Mpaka saa hii saa 6 bado hajarudi?
Saa 6 unaiona baada ya kufika nyumbani. Ulipokuwa huko ulikuwa hujui kama saa hizi ni saa 6. Na baada ya mama kutokurudi saa hizi naona ni saa 6. Haya. Fanyeni mnachojisikia.
Kaka. Sasa mama atakuwa mpaka muda huu jamani hajarudi.
Mimi mwenyewe sijui. Nimekaa hapa namsubiria na kusubiria na wewe. Nikajua labda mtarudi wote. Wewe umerudi, yeye bado. Tukae hapa tumsubirie. Muda atakaofika ndio huo huo. Tungatwa na Mungu.
Unaanza mambo yako. Sasa tunaanza kulaumiana nini? Tunaacha tukae tufikirie mama yuko wapi muda huu mpaka usiku saa 6 hii bado hajarudi. Tunakaa tunaanza kulaumiana, oh huyu anatoka huyu anaingia, sasa ndo nini?
Waldati. Shidati. Mbona mmelala hapa nje? Tatizo liko wapi? Mlango ufunguki? Ha?
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Asalamu alaykum mama.
Alaikum salaam.
Mama. Yaani si toka usiku tumelala hapa hatuna hata amani, tunangatwa na mbu, ndio narudi saa hizi asubuhi kweli mama jamani.
Mlango ushindwa kufunguka. Umejifunga mlango? Alafu sikiza nikwambie kitu.
Habari ya kuniuliza maneno yako ya kipumbavu, uniulize kwamba ulikuwa wapi wewe nani? Umenizaa nimekuzaa? Eh? Umenizaa nimekuzaa?
Mama, ni lazima akuulize kwa sababu toka jana mamangu haupo. Lazima tuwe na wasiwasi, hatujui upo wapi, umelala wapi, una tatizo gani. Lazima tukuulize mama, ni haki yake.
Leo unaniuliza maswali kama wewe nani? Wewe mume wangu. Mume wangu wewe? Ah. Sasa nikwambie kitu. Shidati wadati. Nilikuwa guest.
Mama!
Mama nini? Wewe ni mkubwa. Yeye ni mdogo zaidi yako wewe. Kama hizo kiu yangu. Nakwambia kweli nilikuwa guest. Hasa wewe. Unapenda sana kunisimanga na pesa zako. Nikikwamba pesa unanipa unanisimanga. Unakumbuka sasa nikwambia nimeenda kukopa mkopo 30,000 tu. Ulinisimanga. Uongo?
Mama, mimi ninavyokusaidia ninavyokupaga hela leo unapenda kusimanga wewe, maneno unaongea wewe mama kweli?
Ndio nimechoka kusimangwa mama. Na kijana wangu. Tena kijana wangu mpenzi wangu. Ameniahidi atanipa zawadi. Hapa na muda wowote zawadi yote inaweza kuingia hapa nyumbani kwangu. Licha ya zawadi. Mnaziona hizi sijui? Mnaziona? Unaona?
Ila mama, mimi malaya lakini hii ya leo too much.
Wewe koma wewe.
Mama!
Mama nini?
Inatosha mamangu.
Yaani nyinyi mnakaa chini mnanisubiria mimi muulize mama unatoka wapi? Nyinyi mnanifundisha mimi kuchamba na tishu. Eh? Nitawasaidia. Mungu wangu.
Safari ya wapi sasa asubuhi asubuhi?
Tusiulizane. Kama mama mtu mzima kaudi asubuhi sebusemie mtoto mbichi. Tusiulizane. Unanuza kama na?
Wakidiku. Aluminium madini hapo. Umeona mzigo kwanza? Oya wanangu wa kitambo masela.
Chenyewe. Oya wanangu wa kitambo masela.
Oya wanangu wa kitambo masela.
Hauna kukimbiza.
Oya mwanangu Kidiku msela.
Oh, msela.
Oya mwanangu Tozi msela.
Ah, masela. Rudia.
Oya wanangu wa kitambo msela.
Ah, msela.
Msela.
Ah, wanangu mdogo.
Hiyo.
Vipi?
Fresh
Kama taa.
Hizo
Nyama.
hizo.
Unaona? Ah. Mimi zamani nilikuwa navuta bange balaa. Bange mtu unalisokota siku tatu. Bange hilo kama mgomba. Nyie siku hizi mnavuta vijiti?
Ah, blazo mvuta bangi wapi wewe?
Mtu unaacha kazi unafanya kazi kusokota bange. Yaani unaacha kulima, kufua, yani kila kitu unakaa chini unalisokota lile bange. Unasokota bange, unasokota lile bange linakuwa bange kubwa sere. Nitembezee kwanza hicho kinjiti. Hiki mimi sina kitafuna hiki. Like Bob Marley.
Utakimaliza hicho kitu chenyewe.
Acha mbwembwe.
Bro, umevuta bangi wapi? Kwa mipafu kibao kibao yani.
Na sisi siku hizi hazina ladha. Mnaweka michanga na vumbi. Bange mnaziweka vumbi kwa nini? Kwanza nimepita na shemeji yenu, naongea mpaka mate yananitoka. Kwa nini unajanisalimia? We mtoto utakiwa uwe chuo wewe. Madrasa, kwa nini uko hapa?
Sikia bro, nikwambie, umekuja hapa kijiweni. Au unaita yani porojo porojo nyingi vipi hatukuelewi.
Umeharibikiwa. Umeharibikiwa wewe, wazazi wako nawajua. Nikitaka nakupeleka mpaka sasa hivi. Utaenda chuo uende?
Kwa nini? Wewe Zuchu mpaka uende? Acha dharau. Siku nyingine nikipita nisalimieni. Sijui mnanielewa?
Nakuelewa baba, samehe.
Mbona kama inapanda kichwani? Mimi kama nyinyi tu msinidharau, hata kama nimevaa vigodoro ni mimi, nimevaa sketi lakini mimi usela kitambo. Hii skin tight isiwatishe. Nimenunua 2000 na hichi kitopu. Nimevaa vitu vingi. Ningeonyesha vingine ila mtapata lazi. Maana mjawahi kuviona. Ushakuona shanga na hichi kitoto hiki nimekiokota kiliko.
Bwana, kwa nini unapenda kunizalilisha? Kwa nini unapenda kujizalilisha?
Sikudhalilishi, nawaambia
Kwa nini unapenda kujizalilisha? Na kwa nini unapenda kunizalilisha mimi eh? Naomba tuondoke. Tuondoke. Twende.
umeona kinalazimisha niende nacho.
Karibu.
Asante.
Umenishtukiza.
Hamna.
Karibu ndani basi.
Asante, maana wanaonyewa wakorofi sana, sijaka nini hapa kanikute ka noma saizi.
Unaogopa watoto wangu? Usiogope bwana, achana nao.
Sema nimekumisi sana.
Nashukuru.
Nzuri sana. Kuna mzigo wako hapa.
Mzigo wangu mimi?
Yeah. Haya.
Asante.
Haya, thanks.
Haya, asante. Mungu wangu, leti ningejua kwa nini kanifanyia hivi kijana jamani. Na ikapi sura yangu kwa watoto wangu. Nitamwambia nini Shildati mimi jamani? Waldati, nitamwambia na watoto wangu. Nitamwambia nini Shildati mwanangu? Laiti ningejua. Ningejua nisingefanya vitu kama hivi. Kutokana na umri wangu na mtoto yule jamani. Wanawake wenzangu. So kwa picha hizo nipiga. Picha za utupu kabisa. Mungu wangu nisaidie mimi.
Halo. Hey.
Sasa nikwambie, kwa kitendo hiki ulichonifanyia mimi sijapenda kabisa. Kumbe ulikuwa na nia mbaya na mimi eh?
Hamna, maana haupoi mama, maana kila nikikukunja mama unakuja unajaa. Yaani kama mtoto wa 2002 hivi.
Na nishakwambia kama nina watoto tena wakubwa zaidi yako wewe.
Sasa hizo ni picha tu. Ni baadhi za picha, video ninazo.
Na wewe kumbe tunafanya vitu vile, kumbe unanirekodi. Mungu sikusamei mpaka nakufa mimi. Sikusamei, sikusamei.
Ukitaka tuelewane vizuri. Vizuri yani. Eh? Nisikilize kwanza. Hizo ni picha tu. Yaani ushtuke. Video ninayo. Kwa hiyo ukitaka tuelewane vizuri, nina kashida na kaela fulani hivi ya kunywa soda, bia bia. Kwa hiyo usiogope, sawa?
Haki ya Mungu sikusamehe. Sikusamehe mpaka nakufa.
Mimi ndo nakwambia sasa, mimi na shida kama milioni 5 hivi. Kwa hiyo ukinipatia natumai video yako naifuta.
Nini?
Mimi na shida kama milioni 5 hivi.
Na unajua kabisa mimi hali yangu nilishakwambia mwanzo. Hali yangu sio nzuri kipesa, sina pesa. Naipatia pia, sina pa kwenda kuipatia hela.
Basi mimi nasambaza na nitasambaza hizi video. Kwa hiyo na imani watoto wako, familia yako kiujumla zote wanaziona.
Naomba usisambaze. Samahani, nakuomba usisambaze. Familia itanichukuliaje? Jamii pia itanichukuliaje ukisambaza? Samahani, naomba usisambaze.
Sasa kama hutaki nisambaze, fanya huo mpango. Fanya mpango. Kaila kasuda tu. Nikajichane. Okay, basi kama unanitafutia mimi nakupa muda au kama siku 2. Baada ya hapo kama hujanipa hizo hela mimi natuma. Amejaa. Alikuwa hajanisoma dadadaki. Kuba babake. Sasa hapa pochi mimi na uhakika.
Yaani mtu akikuona anaweza akasema wewe ni mtoto mdogo, lakini unajua kuikata kiu yangu.
Ila wewe tatizo umezidi kunidharau. Naona mimi kama vile mtoto mdogo, wakati ni umri wangu kabisa.
Yaani ndio hivyo kama nilivyokuambia. Shida yako wewe moja tu. Shida yako moja, maokoto.
Kama unafuata wewe ni vitambi wanakupa pesa, si ndio? Ukija kwangu nakukamia vizuri, una enjoy, una fly.
Kwa hiyo mimi naenda basi. Kaka anapiga. Halo kaka.
Walda, upo wapi? Rudi nyumbani haraka sana. Mama asije na tatizo gani humo ndani analia mwenyewe.
Mama?
Alafu na unajua mimi mtoto wa kiume siwezi kuingia ndani peke yangu kwa mama.
Aya, nakuja sasa hivi.
Vipi wako, kuna matatizo?
Kaka kanipigia simu hapa. Anasema nyumbani kuna matatizo. Mimi naomba niwahi nyumbani basi.
Kwa lini sasa?
Tutawasiliana.
Wa, hata kuoga?
Ushaanza. Nioge nini bwana, ndakuoga nyumbani mimi.
Naomba stori yangu hiyo. Mimi sina hela bwana. Shika hii 3000 utakwenda boda boda hapo nje.
Ndio 3000. Haya, nitafanyeje?
Na ndio ushafika.
Ila wewe hapa tu. Haya, mimi naenda basi.
Okay, poa basi.
Kaka, mama yenyewe yuko wapi? Mama.
Mama.
Mama. Mama. Mama.
Mama.
Mama. Mama. Nini shida? Maana kaka kanipigia simu nimetoka huko wangu. Nini shida mamangu? Unalia nini mama? Tuambie basi.
Mama. Umeanza kulia muda mrefu sana. Tatizo ni nini?
Nina shida kubwa sana wanangu. Naomba mnisaidie.
Hasa tatizo gani mama? Si ndio ulisema wanao tuko hapa?
Nina shida milioni 5. Naomba mnisaidie.
Milioni 5? 5 million shillings mama anayezungumzia hapa. Hivi unanitania shoga yangu au?
Yaani kila siku hii nyumba ni drama. Ikitoka drama hii inaingia hii. Ikitoka hii inaingia. Leo kuna milioni 5. Mama, milioni 5 unaijua kweli wewe?
Yaani anavyohitaji utasema 100 mama. Milioni 5. Mama, lakini nilishakukataza kukopa wewe. Kwa hiyo ukaona haitoshi, ngoja nikope milioni 5 amu hii. Tutauza nyumba hii mamangu.
Mimi kwenye mikopo kwa mwanangu, sipo kabisa kwenye mikopo. Naomba tu nisaidie, nina shida nayo.
Mama, tu nikwambie. Kwa upande wangu mimi siwezi. Biashara yangu alakausu ndo kwanza nimeanza juzi. Huo msingi wenyewe hata 25,000 haufiki. Leo nakwenda, kesho siendi. Unaiona mwenye biashara inavyosuasua, milioni 5 mwenyewe sina. Usiyatafute kuyatafuta huko ukategemea kwamba sisi tutakusaidia kwenye milioni 5 mama, hapo pa mimi sina na sijui hata ninaishika lini ya milioni 5.
Mama, kama alivyosema ndugu yangu, kwenye harakati zangu zote za udangaji shoga yangu, sijawahi kukamata milioni 5. Mimi wa pili sina.
Mnaweza kunipa nipeni. Hamwezi zetu nyinyi, ondokeni.
Mimi namwachia Mungu. Haiko milioni 5 mamangu akasema.
Na mimi mama, kama alivyosema ndugu yangu, maliza maneno yote, sina milioni 5 mama yangu. Sikuongope shoga. Hapa nilipo kwenye harakati zangu zote za udangaji, hiyo hela sijai kuikamata hapa. Takuongopea mama, ongea yote.
Kabla ya yote mama, mimi naumwa, yani naumwa. Hii minyoo yako uloweka hapa sijui ya mnyama gani, tafadhali mama itoe ipeleke nje tusije tukapata pumu, maana sasa hivi wanyama wanaumwa migonjwa mbalimbali. Kila siku nasikia mnyama huyu anaumwa, huyu anaumwa, na hiyo minyoo yako itoe nje. Alafu ukishatoka nje gonga hodi uingie tena, sawa? Maana hili sio shimo la nyoka, useme tu unaingia, au sio choo hiki. Chooni kwenyewe kuna ule mlio unaguna ile. Au unaburuza kama kuna kindoo mtu anaburuza.
Umemaliza? Nipige hodi mimi humu kwangu. Mtu kwake anapiga hodi jamani. Nikuulize wewe humu kwako.
We.
Kwanza nikwambie kitu.
Simu yangu umeikuta chaji, acha chaji.
Sasa simu zitoke mbele ina simu. Nikupe maelezo mafupi usiyofahamu. Hili sofa la watu wangapi?
Wote.
Wawili. Hapo ulipokaa wewe kustahili ukaa wewe. Hapo anakaa mpenzi wangu, halafu hii ni siti yangu mimi. Na hii switch ya kwanza hii nachaji mimi simu yangu, hii ya pili huwa anachaji mpenzi wangu. Wewe humu ndani nani?
Hasa kwa mpenzi wangu. Hasa hapa mimi kwa blaza, tena mimi hapa kitambo. Kwanza mimi ndo nilotoa ramani ya nyumba, nikanunua matofali. Umeona hapo ulipoweka mguu, ndo nikapima siku ile na kamba. Sijatumia tepu, nimepima kwa kamba. Nikamwambia blaza, ili kochi likikaa hapa itapendeza. Na mimi napenda rangi nyekundu, nadumisha upendo, ndo nikamwambia hapa weka ili kochi jekundu. Alafu wewe unakuja kwa mpenzi wangu. Wewe una mpenzi?
Wewe kaka yako unampa nini?
Ndio nashangaa.
Mimi kipo ninachompa mwezio.
Mama.
Nashangaa nimefika hapa mtoto wa kiume maneno anakutoka. Wewe nani humu ndani? Huu mkwangu, yani nina mamlaka ya kufanya kitu chochote. Nakaa ninapotaka, ninafanya chochote ninachojisikia kwa muda wote. Sijui unanisikia?
Acha dharau. Mimi kakangu nampa nini? Kwa mimi natakiwa nimpe kakangu. Nampa na hela bure.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwaga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye, kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania ndiye, kumbe si anaonekana stara, usiku anajiuza. Oh, yeah. Oh. Mtoto